Bwana Yesu apewe sifa. Ni majira mengine ambayo yamempendeza Mungu na nimepata nafasi ya mimi na wewe leo tuweze kushare neno la Mungu. Nataka tuangalie matukio yanayotengenezwa kichawi juu ya maisha ya mwanadamu. Na ndivyo ambavyo watu wengi tunaishi maisha hayo bila hata kujijua ya kwamba kumbe tunaishi katika mazingira ambayo tumetengenezewa. Nikwambie jambo moja. Ukiwa ni mtu ambaye umeokoka, kuna baadhi ya sifa ambazo unatakiwa kuwa nazo, na hizi sifa unatakiwa uwe nazo, na kutokupatwa matukio ya mara kwa mara kwa mfano, au baadhi ya matukio ya kishetani. Na mwingine unaweza kujiuliza, kwa nini mchungaji unazungumza kwa habari ya matukio ya kishetani? Je, kuna matukio ya kishetani? Matukio ya kishetani yapo, na unaweza kupatwa na baadhi ya matukio, hizo kufiwa mtoto au kupoteza chochote. Lakini vyote hivi tunajifunza kutoka katika kitabu kimoja cha Ayubu, ambapo Ayubu alikuwa ni mchaji wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Ayubu 1:1 kinazungumza, kinasema hivi: palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu, na mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelevu, ni mtu mmoja aliyemcha, ni mwelevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Ukisoma ukiendelea mpaka hapo chini, ukiruka mpaka mstari wa 6, inazungumza inasema, ilikuwa siku moja ambao hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, naye mbele za Bwana, shetani naye akaenda kati yao. Na tunataka tujifunze jambo moja. Hivi hapa kuna mahusiano gani kati ya Mungu na shetani wakati shetani alishatupwa tayari? Lakini licha ya hivyo, nataka tujifunze jambo moja. Baada ya shetani kujihudhurisha kati yao, kuna baadhi ya matukio ambayo yalitokea. Na matukio ambayo yalitokea ni vifo ambavyo vilitokea, magonjwa ambayo yalitokea. Sasa tunajifunza jambo moja. Na haya magonjwa ukisoma katika hicho kitabu ni magonjwa ambayo aliyatupa shetani. Tunachojifunza jambo moja, kumbe shetani ana uwezo wa kutupa magonjwa. Shetani ana uwezo wa kutengeneza balaa. Shetani ana uwezo wa kufanya mtu uharibikiwe, maisha yako yawe ya taabu. Lakini sasa je, unawezaje kutoka katika kifungo cha namna kama hii cha matukio, vifo, misiba isiyokata? Biblia inazungumza inasema hivi, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mimi nikwambie jambo moja, dawa ni moja tu ili uweze kukombolewa. Dawa ni moja tu. Huwezi ukakimbilia kwa waganga. Waganga huwa hawatibu, ila waganga wanachofanya, wana uwezo wa kuweka jini kubwa zaidi ndani ya mtu. Nitafundisha siku nyingine jinsi ambavyo waganga wanafanya kazi na uongo unaofanyika kwa waganga. Lakini kwa mtu ambaye unamtegemea Mungu, mimi nakuhakikishia 100% unaweza kufanikiwa, unaweza kuwa tajiri ukimtumikia Mungu, unaweza kufika mbali ukimtumikia Mungu. Na mimi nataka nikuombee. Andika komenti yako hapo chini na mimi kisha nitakufuatilia na tutafanya maombi juu yako. Yawezekana kuna matukio ambayo yamepangwa juu yako, yawezekana kuna matukio ambayo adui ameandaa juu yako. Tutakapofanya haya maombi na kuhakikishia Mungu atafanya jambo kubwa sana katika maisha yako. Mungu akubariki sana, barikiwa.